Ni Alhamisi ya Januari 25 mwaka 2024. Karibu ndani ya Sports Gear, karibu ndani ya PMTV kuzungumza zile stories za kimichezo ambazo zinaendelea Tanzania pamoja na barani Ulaya. Lakini sasa hivi tunaizungumza pia na barani Afrika kwa ujumla, ikiwa inachukua nafasi kubwa sana kwa sasa hivi kwenye hii michuano ya AFCON. Na utafahamu kwa siku ya jana tulipata nafasi nzuri sana wa kuzungumza kuhusiana na mchezo ambao uliukutanisha Tanzania dhidi ya DR Congo. Kwa hiyo tutakuja kuangalia hapa ni nini hatima yetu sasa baada ya kurejea nyumbani kutoka kwenye michuano ile. Ni nani alikuwa ana performance bora sana kwenye michuano hii na nini kinafuatia baada ya kurejea nyumbani. Simon Msuva, lile deal lake la kwenda Saudi Arabia nalo pia tutakuja kulizungumza hapa hapo, akiwa na mimi Justa Julius, Juma Shaban, nataka niseme Raymond. Juma Shaban pamoja na Sistinho.
Amekukaa kichwani.
Ray amepita pita sehemu hapa, kwa hiyo akili yangu kidogo akai confuse. Mko poa lakini?
Sawa, kwema.
Kwema, za tangu jana
Alhamdulillah, namshukuru
Alhamdulillah.
kila kitu kimeenda salama kabisa
Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wetu.
kwa upande wetu. Juma, Kibozone walisemaje jana?
Naam. Kibozo unajua tumeenda kwa mara ya pili, si ndio?
Yeah.
Tumeenda mara ya kwanza mapokezi yalikuwa mazuri. Tumeenda kwa mara ya pili pia namshukuru Mwenyezi Mungu pia mapokezi yalikuwa mazuri. Imekuwa kama familia na ni sehemu ambayo kama pengine tutahitaji pia jambo jingine inawezekana tukawa ni sehemu ya pale.
Okay. Zawadi ziligawiwa vizuri kabisa.
Zawadi ziligawiwa pale kwa mara ya kwanza, nadhani zilionekana kuwa ndogo, lakini pia hata jana pia zawadi tulizokuwa tumepeleka za t-shirt za PMBet nazo pia zilionekana zikiwa ndogo zaidi.
Chache. Okay.
Tulikuja kukuta kwamba idadi ya watu wanaohitaji ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko mzigo ambao tulikuwa tumeenda nao.
Ambao umeenda nao, lakini uzuri ziliisha huko huko.
Yeah. Uzuri ziliisha. Mzigo wa kwanza ulikuwa mkubwa, mzigo wa pili ulikuwa mkubwa zaidi, lakini bado tumeondoka tumeacha deni kwa watu.
Zaidi, lakini pia inaonekana
Watu
okay.
Unajua kwenye mpira kuna kitu kinaitwa fan engagement.
wengi wanadai.
Hichi ambacho wanakifanya PMTV na uongozi mzima wa PMTV ni kitu kizuri sana kuconnect Justa na shabiki wa PMTV. Tumefikisha juzi kati hapa subscribers 50,000. Tuna viewers nyomi sana milioni 10 na kuendelea, si ndivyo? Shabiki yule kumrudishia hii fan engagement ambayo tunaifanya ina kitu kikubwa sana.
Yeah.
So ni kitu kikubwa sana kwa PMTV.
Na cha mwisho ni kwamba binafsi mimi mwenyewe kupitia mikono yangu kwa wale wadau ambao tulikuwa tunahoji, kwa sababu mtu alikuwa anataka atamani baada ya kumfanyia mahojiano akitoka pale aweze kuangalia, tumesubscribe zaidi ya watu 15 kwa upande wa jana.
Okay. Okay.
Yeah.
That's nice. Hongereni team. Hongereni team. Maana hiyo hao ni watu 15 wa papo kwa hapo, lakini na wenyewe wapo na watu wao ambao wataenda kuambia bwana kuna PMTV ambao sasa hivi imefanya hiki na hiki na hiki.
Shukran. Yeah, wapo kwa hapo. Yeah.
Kwa hiyo it's well and good. Lakini kama ambavyo tumeizungumza t-shirt ambazo zilitolewa kutoka kwa PMBet, vivyo hivyo ambavyo inaweza wewe pia kuendelea kufaidika. Wale walifaidika na t-shirt, lakini uzuri zaidi ni kwamba hata wewe unanitizama sasa hivi unaweza kupata zaidi ya kile ambacho wadau wa michezo walijitokeza pale Kibozone na wakaondoka na t-shirt. Pikipiki zinatoka kila wiki, ni wewe tu kuamua kucheza kwa kupitia PMBet kwenye ile promotion ya Royal Sport utakapobashiri ukatengeneza mkeka wako kwa wiki nzima. Mahesabu yanavyofungwa, yule mwenye alama nyingi zaidi anakuwa mshindi wa kwanza ambaye anaondoka na pikipiki, lakini kuna washindi wengine 99 wanaosalia, hawa wanaondoka na pesa taslim kutoka kwa PMBet. Moja kwa moja basi tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza. Yes, gia yetu ya kwanza tunaipull tukianza kuizungumza Taifa Stars baada sasa ya kurejea. Safari sasa hivi naamini zitakuwa zinafungwa kwa ajili ya kuhakikisha kila mtu anarejea nyumbani, kama ni kwenda kuhakikisha kurudi kwenye ligi, kila mtu anaenda kujiunga na timu yake. Lakini lile zuri zaidi ni kutoka kwa kijana wetu Simon Happygod Msuva ambaye amepata dili la kuelekea kule Saudi Arabia, ligi daraja la pili, ligi ambayo alishawahi kuichezea. Simon Msuva safari hii amepata nafasi tena ya kurejea kule. Nilipata nafasi ya kusikiliza mahojiano yake, akasema kilichofanya AFCON ni kwenda kuongeza chachu ya kile ambacho yeye anacho, na kwa hiyo ile deliverance ambayo ameifanya kwenye mechi hizi tatu ambazo amecheza za AFCON ndizo ambazo zimemsaidia mpaka leo hii Al Najma wakaweza kumuona.
Yeah. Na Nadhani kitu cha kwanza tuweze kumsifia Simon Msuva kwa sababu unajua kwenye maisha kitu bora zaidi ni kuwa na msimamo kama wewe, cha kwanza. Na ili ufanikiwe lazima pia uwe na msimamo, namna gani ambavyo unaweza ukahakikisha dira yako inaenda wapi, lakini wewe mwenyewe pia kipi ambacho unachokihitaji.
na ujue nini unataka pia,
Wakati tunazungumza interview ambayo ya Simon Msuva akihusishwa na vilabu vya Yanga pamoja na Simba, alizungumza kwamba hajionelei hapa kwa Tanzania kwa hii miaka 3 hivi karibuni, angalau baada hata ya miaka 3 ndo anaweza akaanza kufikiria kuweza kurejea nchini Tanzania. Nadhani kwa upande wake amekuwa akifanikiwa zaidi kwa asilimia kubwa, na hii michuano ya AFCON kuna kitu ambacho kimemwongezea. Ukiangalia CAF kwenye mitandao yao ya kijamii walikuwa wanaonekana zaidi kuweza kumposti Simon Msuva kutokana na aina ya goli ambayo amekuwa amelifunga, aina ya shangilia, namna ambavyo alivyoshangilia siku ile. Nadhani kuna kitu ambacho kilichoenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuongeza, lakini ilikuwa tayari baada ya yeye kufanyaje, kuweza kusajiliwa. Na hizi timu mara nyingi, kwa mfano kama kwetu sisi kulikuwa kuna kipaumbele cha kwanza tunapowasajili wachezaji ambao hao ni wachezaji wa kimataifa, priority ya kwanza tuangalie kwamba kwenye timu zao za taifa wanaitwa au kama haitwi, inawezekana anaitwa lakini hachezi, bado kwake ikawa ni advantage kwa sisi kuweza kufanyaje, kuweza kumsajili. Kitu ambacho bodi ya ligi walikaa wakaona kwamba itakuwa ni changamoto kuwapata wachezaji ambao wanatokea kwenye upande wa timu zao za taifa. Kwanza inaonekana gharama zao zitakuwa za bei ya juu sana. Tukarudi kule kule kwenye ule mfumo kwamba unaweza ukasajili mchezaji yoyote ambaye wa kimataifa. Kwa hiyo Msuva kuitwa katika upande wa timu ya taifa na kwenda kushiriki michuano mikubwa kama hii michuano mikubwa kama ya AFCON kwake imeenda kumuongezea zaidi credibility katika upande wa profile yake. Lakini kikubwa tuweze kusifu management ambayo alikuwa nayo nani? Simon Msuva.
Msuva, okay.
Kwa sababu wakati tunamzungumzia Msuva ambaye kaikataa ofa ya Yanga pamoja na Simba, ina maana alikuwa mwenyewe anapambana kuhakikisha kwamba anatafuta timu yote ya kwenda kufanyaje, kwenda kucheza nje. Na tunajua sasa hivi ligi ya Saudia ni miongoni mwa ligi ambazo zinakuwa kwa kiasi kikubwa. Of course ni ligi daraja la kwanza, lakini inawezekana huwezi jua akacheza miezi 6, kuna timu ambao za juu zikamtamani zikaweza kufanyaje, zikaweza zaidi kuweza kushawishiwa naye. Kwa hiyo management ya Msuva imeonekana ikifanya kazi kubwa sana, na pengine inawezekana hata Msuva mwenyewe akaanza kugeukia pia na kuanza kuwashika mikono wachezaji ambao wanaonekana wakilegalega, kwa sababu kuna picha ambazo zimekuwa zikitrend za Ditram Nchimbi, kitu ambacho of course unaona kabisa kwamba management ya Ditram Nchimbi ilifeli kwa asilimia ya, lakini sasa hivi yuko wapi Ditram Nchimbi?
Zile ni zamani, zile ni zamani bwana.
Ina maana sasa hivi
Zile picha zina relate na status yake sasa hivi.
kwa asilimia kubwa ina maana kwamba kama vile mpira ameenda kuupa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo sasa hivi yuko busy na mambo yake mengine. Kwa hiyo ukiangalia hatuwezi jua kwamba Ditram kipi ambacho kimeweza kumsibu mpaka sasa hivi hatumuone kwenye game ya mpira.
Okay. Hiyo switch up ya kurelate na Ditram Nchimbi. Sawa Juma.
Ni funzo.
Nimeelewa ulichotufanyia.
Funzo.
Kwa kweli. Sistinho. Simon Msuva nafasi yake sasa kwenye ligi ya Saudi Arabia, anavyoenda kutumikia kwa mara nyingine sasa hivi, kwa sababu mkataba aliopewa ni mkataba wa miezi 6 pekee. Performance ambayo amekuwa nayo so far, uwezo wake ambao amekuwa akiuonyesha miezi 6, nadhani inaweza kumpa nafasi nyingine tena kwenda kuthibitisha kwamba mimi uwezo bado nao, na akafanya vizuri na kuongezewa mkataba mwingine.
Bila shaka miezi 6 ni wakati sahihi kwa yeye kuonesha zaidi. Ukipita kwenye, na uhakika, ukipita kwenye profile za wachezaji wanaocheza ligi ya daraja analocheza Msuva, sidhani kama kuna mtu ambaye kwenye yani anaweza akapata highlights kama zile ambazo Msuva amezionyesha kwenye AFCON, kwa maana kwamba kuna top performer zaidi ya Msuva kwenye ligi daraja la pili la Saudia. Sidhani, yani sidhani kama tunaweza tukakuta mchezaji wa karibu au wa character ya Msuva kwenye ligi daraja la pili ya Saudia. Kwa hiyo ni kitu cha kipekee kwanza kupata nafasi ya kucheza. Mimi kama Mtanzania nafurahi ile performance, ile mild performance ya Msuva unaiona pale, ni hana timu, hajacheza kwa zaidi ya miezi 3, si ndio? Je, angekuwa kwenye ushindani ingekuwaje? Ingekuwa lulu kwa taifa. So naamini kuendelea kuwepo kwenye ushindani ni kitu muhimu zaidi kwake na kwa taifa. Lakini kwake kwa maana ya hiyo miezi 6 uliotaja, ndani ya miezi 6 anaweza kafanya maajabu, akaonekana ligi daraja la kwanza la Saudia au akaonekana Saudi Pro League ambayo humo sasa ni masuala ya maokoto zaidi. So mimi naamini kwa Msuva ni kitu positive sana kwake binafsi, lakini kwa taifa. Lakini huwezi kuacha kutaja funzo kama alilotoa Juma. Msuva ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwenye dirisha hili la tetesi kwa Tanzania wametajwa zaidi.
Na wanatajwa kurejea, yani kurejea kwenye timu zetu. Sio kwamba eti wale wanamtaja grafu yake wanaipandisha juu. Ni kama to me naweza nikasema ni kama kumrudisha Msuva kwa Simba Yanga, ni kama unamshusha chini. Kwa hiyo yeye ka prove wrong. Kaamua kwanza kusimama kwenye msimamo wake, then kaamua kwa prove wrong kwamba mimi nataka niendelee kucheza soka la ushindani nje ya nchi.
Na akaona inaweza kumnufaisha akaenda kuondoka nayo.
Of course, yes.
Okay. Kwa performance sasa ya wachezaji wetu wengine ambao walishiriki kwenye michuano hii, tuanze na Juma. Ni mchezaji gani ambaye kwako wewe unadhani amefanya performance kubwa sana, anastahili pengine tunavyosema mchezaji bora wa kikosi cha Tanzania akampewa heshima hiyo?
Mmoja au wangapi?
Wewe tu unaona ambao wameweza lakini tuna wa kwanza ndo ambaye ana mata zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo angalia hapo wa kwanza ni nani ambaye unamtaja, kama wengine unaona wameperform vizuri pia ruksa.
Top performance kwangu mimi wa kwanza ni IBRAHIM BACCA.
Bacca.
Ya ambaye kacheza mechi zote tatu kwa dakika 90. Kwangu mimi kama tuna mtemu miongoni mwa wachezaji bora kwenye hii AFCON, kwangu mimi kwa upande wa timu yetu ya taifa basi atakuwa ni IBRAHIM BACCA. Lakini mchezaji mwingine pia ni Mbwana Samatta ambaye watu wengi pia walikuwa na mwandaleti. Of course amekuwa hana performance nzuri sana inapokuja swala la timu ya taifa, lakini kwa msimu huu na AFCON hii kuna kitu ambacho alikuwa anajaribu zaidi kuweza kukipambania. Na pia Simon Msuva naweza nikamweka pia miongoni mwa wachezaji ambao waliofanya vizuri zaidi. Na Novaty Dismas of course mechi ya jana akacheza vizuri sana na alikuwa ni sehemu yake sahihi ambayo nadhani tangu akiwa Biashara alikuwa anacheza eneo hilo, akiwa na kikosi cha Azam alikuwa anacheza katika upande wa eneo hilo la katikati. Kwa hiyo jana pia kurejeshwa kwenye eneo hilo nadhani ameonyesha performance nzuri sana, bila kumsahau Lusajo Mwaikenda pamoja na Faisal Salum. Nadhani kwangu mimi ndo walikuwa ni wachezaji ambao wamefanya vizuri zaidi. Lakini kingine ambacho nachokiona kazini kwa Ayubu Lakred, nadhani kuna kazi. Kama viongozi wa Simba watasahau yaliyopita wakampa nafasi zaidi Aishi Manula, kuna kitu ambacho inawezekana akaenda kukiongeza zaidi katika upande wa kikosi cha Simba.
Hivi about IBRAHIM BACCA, turejee kwa yule the top performer wako ambaye ulianza naye. Nafasi yake kwa Young Africans, hivi ana umri gani sasa hivi Bacca?
Miaka 25 kwenda 26.
25 kwenda 26.
Yeah.
Anaweza kutoka Yanga kwenda sehemu kubwa zaidi ya hapo, kwa sababu kama tunamuongelea mchezaji ambaye amekuwa na performance kubwa zaidi, yani no doubt kwa kile ambacho amekifanya Bacca kwenye michuano ya AFCON, na pengine ni wazi kabisa some deals zinaweza zikawa zinapelekwa kwa kikosi cha Young Africans, pengine kuzungumza ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakampata. Nafasi hiyo kwa Bacca na Yanga ipo ya kumruhusu kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine pengine kubwa zaidi ya Young Africans.
Itategemeana zaidi. Unajua Yanga wametoka kumuongezea IBRAHIM BACCA mkataba muda si mrefu, na amekuwa ni mchezaji wa pili kuweza kupata mkataba mrefu zaidi baada ya Faisal Salum ambaye alikuwa anapewa zaidi ya mkataba wa miaka 3 mpaka 4 katika upande wa kikosi cha Yanga.
Yes.
Kwa hiyo huyu pia anakuwa ni mchezaji wa pili kwenye kikosi cha Yanga kuweza kuchukua mkataba mrefu zaidi. Amechukua mkataba wa miaka 4 ambao ukitizama kwa haraka haraka unaenda kutamatika 2027. Kwa hiyo ukiangalia, sijajua kwenye upande wa mkataba wake wameweka thamani pia ya kiasi gani ambacho kama timu yote inaweza ikafikia dau basi wanaweza wakafanyaje wakamchukua. Lakini ni timu ambayo itakao mhitaji zaidi, bila shaka ni timu kutoka nje. Sioni kama kuna timu ambayo inaweza ikamsaini IBRAHIM BACCA za hapa Tanzania.
Yeah. Ni sisi tu ndio ambao hatuwezagi kununua.
Kiachana ya kwa hiyo
Kuna mwanangu mmoja jana tulikuwa tunachambua naye, ni Raymond. Akaanzisha tetesi.
Mwaikamila
Akaanzisha tetesi Bacca alihitajika na Alonso kule Bayer Leverkusen.
Bwana wewe.
Nikaikuta hiyo Twitter.
watu wakapita nayo.
Nikaikuta Twitter na imesambaa.
Usiniambie.
Sio nakwambia.
Ila sema ugumu pia nauona sehemu moja. Bacca huyo ni mwajiriwa wa jeshi, si ndio? Kwa hiyo inawezekana na yeye pia ikamuia vigumu kuchukua maamuzi magumu zaidi kuweza kusaliti huku na kuhakikisha kwamba anaenda nje. So unajua kwamba wanajeshi wana vile vipengele ambavyo hawatakiwi kwenda kuishi sehemu ambayo itakuwa ni nje ya taifa lake. Lakini tuliona alifanya Mwinyi Kazimoto, aliachana na kazi ya jeshi akaajiriwa rasmi na klabu ya Simba, ila sijajua masharti yao kutoka jeshini afu na kwenda kuishi nchi za nje. Kwa mfano kama vile marais wetu hapa Tanzania, miongoni mwa vitu ambavyo haviwafevi ni yeye kuweza kuwa rais mstaafu afu na kwenda kuishi taifa jingine tofauti. Kwa hiyo sijajua kwa upande wa jeshi Kama wana hiyo miongozo ambao kama Bacca anaweza akaomba taratibu za kuweza kustaafu kule afu na kwenda kuishi katika upande wa taifa jingine. Kwa hiyo naiona ni changamoto iko hapo, lakini kwa sasa hivi tunapomzungumza Bacca ndo kwangu mimi kwa nchi ya Tanzania ndo beki bora kwa sasa hivi.
Okay. Okay. Aha, vipi kwako Sistinho? Top performer kwenye kikosi cha Tanzania, mchezaji wako bora kabisa kwenye michuano hii ya AFCON, unaenda kumpa nani?
Mmoja ni Bacca, lakini
Wa kwanza.
mmoja yani ambaye ndo top performer kuliko wote.
Okay. Okay.
Lakini ukiniambia top performers, sasa nitataja labda watatu kwenye kuzuia na watatu kwenye kushambulia. Kwenye kuzuia Aishi Manula, Bacca pamoja na Himid Mao Mkami. Himid Mao alitoa positive effect kwenye lile goli ambalo tulifunga na ndo goli bora tu la mashindano.
Yeah.
Kupokonya mpira na kupiga counter.
Na kumpa Msuva. Nani?
Yes, na kumpa Msuva na Samatta afu akadrive counter Msuva akafunga, si ndivyo?
Samatta.
Lakini hao ni watatu, Bacca, Himidi pamoja na Manula. Manula kwa nini? Performance yake inajieleza. Ni kipa wa jana nilikuwa nakuonesha, ni kipa wa pili kwa saves nyingi, yani kwa rating zote saves, kila kitu kwenye AFCON kwa msimu huu. Wengine kwenye uzuiaji nafikiri timu nzima imeperform vizuri, lakini hao watatu highlight zao zinaniambia wao ndio bora. Lakini kwenye kushambulia so far Simon Happygod Msuva ndo the best, kwa sababu yeye kashaamua mechi na kaamua alama za Taifa Stars kwa kufunga, lakini kwa hata jasho namna anavolimwaga. Lakini Mbwana Ali Samatta huwezi kuacha kumtaja, kwa sababu utamwona ana nyakati za kuzuia nyingi sana, utamlaumu, lakini nyakati timu yake inapokuwa na mpira ana perform vizuri kwa kiwango chake. Hata ukienda kwenye takwimu kwa accurate, kwa timu nzima ya Tanzania kwa accuracy, yani kwa ufanisi wa matendo uwanjani, matendo ya kushambulia, kwa maana usahihi wa pasi, usahihi wa dribbles, usahihi wa kila kitu cha kushambulia, anaongoza ni Mbwana Ali Samatta. So yeye ni mmoja kati ya performers, lakini kwa wengine naweza nikasema labda kidogo kwa mbali atakuja Faisal.
Okay.
Nafikiri kwa kushambulia hao ndo top performers wangu, lakini IBRAHIM BACCA to me ndo the best kuliko wote, kwa sababu ukiangalia nyakati nyingi sana Tanzania ilikuwa ni timu ambayo inazuia. Kwa hiyo mipira mingi ya juu alikuwa anashinda yeye, mipira inayodondoka mingi ana clear yeye, pasi fanisi. Unajua sasa hivi Tanzania tuna kasoro ya beki anayepiga pasi nyingi za mguu wa kushoto, si ndivyo? Bacca anatumia mguu wa kulia, lakini akicheza namba 4 mara nyingi sana anachezeshwa left center back, kwenye back 3 au kwenye back 4. Kote kote mara nyingi anacheza upande wa kushoto wa Bakari. So nyakati zote hizo amekuwa ni mfanisi sana kupiga pasi kwa mguu wa kushoto. Kwa hiyo ndo aina ya namba 4 ambayo anahitajika. Na jana tulikuwa na mzigo hapa, akaniambia asilimia kubwa sana ya pasi anazopiga Bacca anapiga mguu wake wa kushoto. So to me naweza nikasema ndo top performer.
Okay. Sawa, mengine kuhusiana na AFCON nadhani tulipata nafasi ya kuizungumza, si nani nilikuwa napiga naye story leo kuhusiana na timu ya Ivory Coast. Alafu nikakumbuka pia niliona posti moja ya Lekamu akasema jambo zuri au taarifa nzuri, wamefika 16 bora.
Wamefika 16 bora
Taarifa mbaya wanaenda kukutana na Senegal.
na Senegal.
Kwa hiyo hili nalo na yenyewe linatokea, lakini Aziz Ki na Diarra na wenyewe wanaenda kuchuana kwenye michuano hii kwenye hatua ya 16 bora. Kwa hiyo tutaenda kufahamu pia ni kipi ambacho kitakachotokea hapo baadaye, timu ambapo zitakapoanza tena kuingia dimbani kwa ajili ya kupambania mataifa yao kwenye michuano hii ya AFCON. Tutazame pia iliyoandikwa kwenye kurasa za gazeti la Mwanaspoti. Wamesema Inonga Aziz Ki sasa itakuwaje? Inonga Aziz Ki sasa itakuwaje? Hii ndivyo gazeti la Mwanaspoti limeandika. Lakini tutamlaumu sana Samatta ni taarifa iliyoandikwa hapa, nadhani maoni haya yameandikwa hapa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti la Mwanaspoti ndipo ambapo utaipata taarifa hii. Lakini wametoa taarifa kwamba Januari 27 ndio siku ya kwanza ya mechi za 16 bora ndipo zitakavyoanza kurindima. Ina maana mpaka sasa hivi ni siku mbili kutokea hii leo ni Jumamosi.
Nafikiri hata hiyo story ya Inonga na Aziz Ki itakuwa inahusishwa na 16 bora, sababu kati ya wachezaji wengi wanaocheza ligi ya Tanzania wachache sana wanaocheza timu za taifa za Congo, Burkina Faso na Mali ndo waliosalia.
Yes. Ndio waliosalia.
Lakini tuendelee kutegemea asiyotegemeka. Wanasema kwenye football expect unexpected, kwamba kwenye group stage tuliona kina Cape Verde wale, tukaona Mauritania, kuna vigogo kadhaa kama Tunisia na Algeria wakatoka, si ndivyo?
Wanaitwa Zambia wamerudi wale.
Hata kwenye knockout stage tegemeeni vitu ambavyo havitegemeki.
Kameruni.
Ndivyo ambavyo tena.
Football.
Yeah. Simba ni full mkoko, lakini imeandikwa pia beki Mkolombia alainishiwa Azam. Beki Mkolombia alainishiwa Azam na mizengwe yaibuka kuhusu Salah. Nadhani taarifa kuhusiana na majeruhi aliyopata. Nipata nafasi ya kuona taarifa za Klopp alivyozungumza. Kuna maneno mengi sana amezungumza, lakini amesema kama pale ambapo timu ya taifa ya Morocco itashindwa kumhudumia Mohamed Salah kwa yale majeraha aliyopata, basi Liverpool itasimama na kumchukua mchezaji wao kwenda kumfanyia huduma yeye aweze kurejea tena uwanjani. Hivi ndivyo sisi ambavyo tunamaliza kwenye gia yetu ya kwanza moja kwa moja. Basi kwa sasa tunaenda kuangalia gia nambari 2 kwa yale ambayo yametokea kwenye ungu za kimataifa. Yes, kwenye gia nambari 2 leo hii tuko bado na PMBet na promotion ya Royal Win inaendelea. Magari yanazidi kutoka, Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier ndio magari ambayo yanagawiwa kutoka kwenye promotion hii, lakini bila kusahau pesa taslim 250,000 zinatoka kila siku. Hizi ni zawadi ambazo zinatoka kila siku kwenye promotion ya Royal Win. Kwa hiyo mtu atakavyocheza leo hii kwa kuanzia na shilingi 500 tu kwenye mchezo wote ule wa kasino utakaocheza, basi unaingia kwenye hii promotion ya kushindania hizi zawadi tatu. Ni aidha mtu ashinde Harrier, ashinde X-Trail au ashinde pesa. Kwa hiyo cheza mara nyingi zaidi ili pale mshindi anapotangazwa kila siku kwenye website ya PMBet, wewe ndio uwe mtu ambaye umeshinda zawadi hii kutoka kwa PMBet. Website ni www.pmbet.co.tz. Ulaya tunatazamia kwa sasa hivi gazeti la Mwanaspoti imekuja na taarifa inasema Benz ni gharama. Benz ni gharama, sio Benz gari.
Mercedes.
Hapana. Benz ni Benzema. Wamesema hatari. Benzema analipwa pauni milioni 1 kwa wiki huko Al Ittihad. Hivyo ili aende Chelsea kuna mishahara ya wachezaji wengine itabidi ikatwe.
Hatari. Na Benzema sasa hivi unajua anahusishwa na miongoni mwa vilabu viwili kutoka nchini Uingereza. Siku za nyuma hapo tulisikia pia Manchester United pia ikiwa ni miongoni mwa timu ambazo zinaonyesha ushawishi wa kuweza kumhitaji Karim Benzema, lakini sasa hivi Chelsea nao wameweza kuibuka kuweza kuiulizia gharama ya Karim Benzema, namna gani ambavyo wanaweza wakahandle matumizi, mishahara pamoja na signing fee kwa upande wa mchezaji, kitu ambacho of course mwanzo wakati Karim Benzema anasajiliwa kwenda Uarabuni na hakuwa comfortable sana kutokana na mwalimu ambaye alikuwepo pale Nuno Espirito Santos, kitu ambacho no alikuwepo kocha wa zamani wa Wolverhampton Nuno, bwana Nuno, kitu ambacho hawakuwa yani walikuwa ni wanakinzana kwenye mitizamo mengi, kitu ambacho ilifika hatua Karim Benzema aliwaambia kama mnahitaji mimi niweze kuendelea kubaki hapa, basi inawezekana mwalimu aweze kufanyaje kuweza kuondolewa, kama hamnihitaji mwalimu abaki, mimi nifanyaje nitembee. Kwa hiyo uongozi ulifanya kitu kimoja, ulimtoa kocha akabaki Karim Benzema. Kwa hiyo naona haenjoy sana maisha ya kule na anaonekana hayuko comfortable. Chelsea mwanzo walikuwa wanamhitaji Victor Osimhen, kitu ambacho nadhani wenyewe wameanza kumfuatilia kwa karibu, wameona si miongoni mwa watu ambao pengine inawezekana akawavusha kwenye upande wa nchi ya ahadi. Ukiangalia kwenye mechi ambazo kacheza akiwa na timu yake ya taifa ya Niger, kitu ambacho hakuwa na performance bora sana, alikuwa anatengenezewa nafasi nyingi, lakini kuziconvert na kuwa magoli sio yule ambao watu wengi walikuwa wanamuona kwenye ligi ya Serie A msimu uliopita. Kwa hiyo inaonekana wamebadilisha gia angani na kuona kwamba Karim Benzema inawezekana likawa ni chaguo ambalo kama wataondoka nalo msimu unaofuata, basi inawezekana kwenye ile idara ya ushambuliaji ambao wamekuwa wakistruggle kwa muda mrefu, Benzema inawezekana akawa ni tiba mbadala zaidi.
Okay.
Yeah.
Tiba mbadala. Inaweza ikawa ni tiba mbadala kweli kwa Chelsea pale ambapo Benzema ataingia kwenye kikosi.
Of course, sidhani kama blogger, sidhani kama huyu bwana mdogo Jackson. Jackson kwanza sio namba 9 kiasilia. Kwa hiyo Chelsea hawana mshambuliaji wa kati. Nkunku majeraha yaliwachelewesha Chelsea. Kwa hiyo naamini hawana profile kama ya Benzema. So naamini, lakini kwenye mtazamo wa wachezaji sasa kurudi kutoka Saudia kurudi Ulaya, nimesikiliza interview moja ya Laporte, nimesikiliza wengi wengi, Henderson inaweka enda Ajax.
Okay.
Wengi wanasema maisha ya Saudia hayawasweet kwa maana hayalandani nao.
Okay.
Kwa hiyo
Mvinyo hakuna.
Mvinyo, lakini
No, lakini still mmeona taarifa leo eh?
Yeah.
Riyadh imeruhusu sasa hivi mvinyo.
Lakini si mpaka ujisajili na hakuna kumwagiza mtu, inabidi uende mwenyewe.
Mpaka ujisajili. Na kuna vituo maalum vya kunywa. Lakini mimi sidhani kama tatizo ni mvinyo tu, lakini staili ya maisha kwa ujumla ya Mashariki ya Kati Tofauti na Ulaya, obvious kwenye kila kitu.
Yeah, haiwezi kuwa tatizo. Ni tofauti. Kubwa sana.
Kwa hiyo naamini project ile sidhani kama itafeli kama ile ya China na ya USA, lakini naamini itapitia changamoto ngumu ambazo kama watu solve inaweza kafeli tena.
Okay. Sawa. Vile vile lakini kwa James Maddison karejea kwenye kikosi cha Tottenham Hotspur. Juma atakuwa na furaha zaidi kwenye taarifa hiyo, na ndio maana aliileta kwanza, akasema leo kwenye Sports Gear hii la James Maddison lazima tuende nalo. Kwenye mechi ya Man City anakuwepo, huduma yake na inakuwepo pale. Kuna chochote cha tofauti ambacho kinaweza kuonekana kwenye mechi hii ya Man City kwa uwepo wa Maddison?
Yes, yeye ndo wakati msimu unaanza, yeye ndo alikuwa playmaker wa timu. Tunajua yule Ange Postecoglou anatumia playmakers wawili. Kwanza Maddison kama namba 10 ambaye anawachezesha wale wa mbele, lakini kuna wale fullbacks wawili Udogie pamoja na yule Pedro wanavyoingia ndani kwenda kuungana na Matasara. Naamini baada ya yani alternation ya wao kuanza vizuri msimu afu kubadilika katikati ya msimu kuanza kupata matokeo mabaya ilitokana pia na majeraha ya wachezaji. Mmoja wapo ni best playmaker wa timu yako, kwa maana ya Maddison. Aliumia mechi na Chelsea kama sikosei. Baada ya pale Spurs kwa ghafla tu ikapoteza mechi tatu ikadraw mechi moja kabla ya kuanza tena kurejea baada ya kupata kitu kizuri, kwa sababu ilibadilisha staili yake ya uchezaji kikosi, kwa maana kwamba alilazimika sasa kumtoa Kulusevski pembeni kule kumleta kama namba 10 na kumuingiza bwana mdogo Brennan Johnson ambaye hakuwa chaguo lake. Kwa hiyo naamini ilibadilisha kikosi, ikabadilisha staili ya uchezaji. Kurejea kwake, to me Maddison ndo best playmaker baada ya Kevin De Bruyne, Bruno Fernandes na Odegaard, yeye ndo anafuatia. Kwa hiyo naamini itakuwa ni positive kwa kocha mwenyewe, staili yake itarudi, playmakers wake wote wawili watarudi.
Sawa, basi sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Shukrani sana kwa walikuwa pamoja nasi tangu tunaanza. Mimi napatikana Instagram kuandika I am Just Julius Juma.
Juma_Shaban95.
Sistinho.
Sistinho.
Okay, lakini pia mtatupata kwa PMTV TZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu fanya hivyo, kwani updates ziko nyingi sana ambazo zinaweza zikawa zinakupita bila kusubscribe kwenye PMTV. Basi sisi tutakutana tena hapa kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Bye.